Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, ugonjwa wa corona COVID-19 umekuwa ni ugonjwa ambao umeyapeleka maisha ya watu wengi, tofauti na vile ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakiuchukulia poa tu. Umekuwa ni ugonjwa ambao umenyakua roho za watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao wameyapoteza maisha yao ni mmoja ya marais wa zamani wa klabu ya Real Madrid, mmoja ya watu ambao walifanya mpira ufahamike duniani kote, naye siyo mwingine ni Lorenzo Sanz ambaye amefariki dunia kwa virusi vya korona huku akiwa na umri wa miaka ipatayo 76. Lorenzo alikuwa ni rais wa Real Madrid kwa umri ama muda wa kipindi cha miaka 5. Alianza kazi yake rasmi ya uraisi mnamo mwaka 1995 hadi kufikia mnamo mwaka 2000. Lorenzo ambaye mnamo mwaka 1998 aliiwezesha Real Madrid kucheza fainali ya kwanza ya michuano ya Ulaya baada ya kipindi cha miaka 32 kabla ya virusi vya korona. Alikuwa pia anasumbuliwa na tatizo la upumuaji na tatizo pia la figo, na kabla ya kulazwa kwa siku 8 kwa homa kali ya korona, unaambiwa mnamo siku ya Jumanne hii aliruhusiwa kutoka hospitalini, na leo tumeipokea habari mbaya kuyapoteza maisha yake, umauti ukiwa umemfika. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwana HAS-BLLION, corona inaua, corona inachukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo usipuuze kufuatisha ushauri ambao tumekuwa tukipewa na viongozi wetu, lakini pia na taasisi husika ya mamlaka ambayo inajihusisha na masuala ya afya nchini Tanzania. Lakini pia ni kusisitize kukaa karibu na HB Media kwa sababu tupo kuhakikisha kwamba tunakujuza kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usije ukapitwa na update yetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.